Yelelelelelelele. Mapindoni Music.
Flag I got the recipe.
Japo tulichechemea ila tumefika salama, vikwazo tumepitia, mwisho bora uzima. Mwanzo tulijikongoja, lakini pia ni mwendo. Wapo waloleta hoja, penzi halivunjwi kwa tindo. Zambi
Basi huyu ni miongoni mwa vijana ambao wanafanya poa sana katika industry ya muziki wa Bongo Flava.
shujaa
Anakwenda kwa jina la Jeff Mapendo, na hiki ni miongoni mwa ngoma zake bomba sana ambazo ameziachilia. Inakwenda kwa jina la Safari.
ayo
Saizi iko tayari YouTube. Unachotakiwa kufanya, ingia kwenye akaunti yako ya YouTube na tafuta jina la Jeff Mapendo, nyimbo inaitwa Safari.
safari utafanya
Huko ukienda utakutana na ngoma nyingine nyingi sana ambazo ameziachilia. Mimi ninamkubali sana. Moja kati ya ngoma ambazo ninazikubali ni hii hapa inaitwa Safari, lakini zipo nyingi sana. Kuna nyingine ambayo amefanya na kijana fulani anaitwa Tido, wamefanya pamoja na Jeff. Zipo nyimbo nyingi sana.
tulipangu
Unajua vipaji vya muziki vipo vingi sana mtaani, ila wanakosa tu sapoti.
shangilie tuiogope watu wa kiu
Cha msingi anachotakiwa kufanya hapo, tumpe sapoti ili naye aweze kwenda juu zaidi.
basi
MVC tuko pamoja naye na tumeamua tumsapoti. Basi naamini kwa sababu ni chama la wajanja zaidi Tanzania, tutavamia akaunti yake ya YouTube na kwenda kuview ngoma zingine mbalimbali ambazo anakuwa ameziachilia huko.
na niliyetega kwa ulimbo ayo ayo na kuomba nipende ayo ayo mapenzi safari na safiri
Basi mapenzi safari moja kwa moja na sisi natusafirisha hadi katika sehemu ya 209 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer.
mapenzi
Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636.
mawe tafanya
Nitafute kwa business nyingine kutoka MVC Magic Voice Crew.
utuche
Basi bila ya kumaliza zile sekunde ambazo nimekuandalia kwenye package ya burudani ya 209, yani 209 ya mapenzi na siri.
kiuno
Hii sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, The Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
shika Aha, goody. Okay. Asa mbona unayumba, cheza, cheza. Asa mbona unayumba.
Ben çok teşekkür ederim.
Basi tunaendelea pale pale ambapo tulikuwa tumeishia.
Bunları beceremezdik.
Mamake Sevda alikuja kumshukuru Ali kwa msaada aliotoa ambako ameweza kufanikisha kufanya 40 ya mzee Koksal.
Kabul etsin.
Alimwambia basi Mwenyezi Mungu akubali hiyo dua, na alisema amen. Özlem anashangaa, yani kumbe mambo yote yanafanyika Ali ndo ambaye ameyasababisha.
Yok.
Alimwambia wewe, kwa hiyo yote umefanya wewe kwa ajili ya yule msichana, hivi unakuwaje?
Bunu yapmış olamaz. Bu kadarını yapmış olamaz.
Lakini alimwambia hapa si sehemu yake kuzungumzia hayo,
Azam bak.
Yeri değil değil
lakini wewe umeona ni sehemu sahihi kufanya hayo, si ndio?
mi? Yaptığını tam...
Alafu mimi unanizuia unaniambia kwamba sio sehemu yake.
Lütfen.
Özlem, hebu sikiliza. Alimchukua mtoto na kuondoka. Baba! Basi Sevda alikuwa ameliona hilo, alimwita Ali
Ali, ben çok özür dilerim.
akamwambia naomba unisamee, maana naona situation imekuwa tofauti.
Böyle bir durumu tahmin etmeliydik.
Diyecek bir şey yok.
Akamwambia huna haja kuomba msamaha Sevda.
Biraz sabır.
Akamwambia Özlem, akamwambia achana naye, wewe kuwa tu mvumilivu, mambo yatakaa sawa, wala huna haja ya kujikasirisha, huna haja ya kuhuzunika, wala huna haja ya kuhofia chochote kile.
Kırmadan, ince, korkmadan devam edeceğim.
Basi nilimwambia insha Allah mambo yaende vile vile kama vile ilivyokuwa yamepangwa. Basi ni majira ya usiku yanaingia, anaambia pilot, naona muda unazidi kwenda na bado hajafanya chochote mpaka saizi, unatakiwa ulete kichwa cha Ali hapa.
Güzel. Tamam. Hocayı getir.
Anaambia sawa kijana, nakuletea mwalimu Ali.
Sakın yapma.
Anaambia nakuomba usifanye hivyo pilot, usije ukamdhuru mwalimu Ali.
Senin kız da yaman çıktı.
Alimwambia mtu wako ni msumbufu sana, msichana wako ni msumbufu sana, yaani ustahili kuwa na mtu kama huyo.
Vallahi diyeyim sana. Sen bu kızı O ona dokunursan, eğer ona dokun,
Akaambia ule wako mguse, ule wako mguse huyo binti, nitakuua nakwambia, ukimgusa nitakuangamiza, umelewa hilo?
karıştırdın.
Aliambia sikiliza, unapoteza muda kwa kupiga kelele tu, nataka umwende ukamuue Ali na ulete mwili wake hapa akiwa ni marehemu.
Vereceğiz. Buran
Akaambia pilot, usije ukathubutu kufanya hivyo.
Alipiga kelele kwamba atamuua, lakini haziwezi kusaidia chochote kile.
Beceremezsen
Anasema na kuonea huruma sana, kwa sababu kama mtu wako akifeli shughuli basi atakukosa pia na wewe. Mzee akiwa anaendelea kusubiria na mke wake tangu jana wajalala, anaambia watakuja, watakuja, mwanangu atakuja kweli, lakini na imani atarudi.
Gelecek. Pilot kızımı getirecek.
Pilot amesema atamleta binti yangu.
Getirecek.
Si atamleta, lakini ni kweli atamleta binti yangu.
أعوذ بالله.
Basi ilikuwa ni majira ya usiku, kisomo kinasomwa cha Qurani.
بسم الله الرحيم.
Yasini ilikuwa inasomwa na sisi tunaisikiliza kidogo.
ياسين القرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Basi hii ilikuwa ni dua maalum na ndio maana tulikuwa tumekaa kimya. Basi aliyekuwa anarudi nyumbani anashangaa kumuona pilot akiwa anakuja amechomoa pipe, yani lengo ikiwa anataka kumuua. Anashangaa.
Pilot.
Anamuuliza pilot, vipi? Umekumbwa na nini? Mbona silaha mkononi? Hakujibu kitu zaidi ya kumnyoshea.
Affet beni hoca.
Alimwambia nisamee sana mwalimu.
Affet.
Nisamee sana.
Duygu için.
Kwa ajili ya Duygu.
Onun için bunu yapmak zorunda.
Kwa ajili ya hatima ya Duygu lazima nikuue. Vedat yuko pembeni anashuhudia.
إذا أرسلنا
Basi hatujajua ni nini ambacho kimeendelea. Sisi tunarudi kwenye kisomo cha Qurani.
فعززنا بثالث فقالوا
Tunaona mwili wa Ali ukiwa una matundu ya risasi kwenye kifua. Na
قالوا ما أنتم إلا
pilot na Vedat wakiwa wanaendesha gari kuupeleka mwili wa Ali.
على الرحمن من شيء إن أنتم إلا
Wanasema ni bora umfadhili mbuzi kwa sababu mwisho wa siku utakunywa mchuzi.
تكذبون.
Shukrani ya punda ni mateke. Wema wote ambao Ali amemtendea, lakini matokeo yake ameweza kumpiga risasi na kuchukua mwili wake moja kwa moja na upeleka kwa Nejim. Basi Duygu alivyomwona pilot amekuja,
Sana. Kes lan tıraşı.
akamwambia kila kitu kiko sawa, naomba umwachilie Duygu aende.
Önce Ali Hür.
Akamwambia nionyeshe kwanza Ali yuko wapi. Nionyeshe mwili wa Ali ambaye amekufa uko wapi? Akaambia pilot, tafadhali usio umefanya hivyo. Basi ulifunguliwa mlango na kweli tunamwona Ali akiwa ana matundu ya risasi kwenye kifua chake. Alituma mtu akakagua ule mwili kama kweli ule mtu ni mzima ama amefariki. Je, ni kweli ni mwili wa Ali au ni mtu mwingine? Tunaenda kushuhudia nao na sisi. Tunaangalia, tunaona matundu ya risasi na ni kweli ni mwili wa Ali. Kwa hiyo tunasema kwamba Ali is over. Asante kwa kushiriki.
Duygu amini maneno haya anavyoyasikia. Ina maana kweli pilot ameweza kumuua.
Bırak Duygu'yu.
Alimwambia mwachilie Duygu basi aweze kuondoka.
Bırak Duygu'yu.
Basi baada ya kuhakikisha kwamba ni kweli Ali ameshaweza kupigwa risasi na amefariki, aliambia mwacheni Duygu aweze kwenda, kwa sababu ameshafanya kile jambo ambalo tulimwambia afanye. Basi wanabadilishana hivyo, Duygu anachukuliwa na wao wanachukua mwili wa Ali. Aise, huyu jamaa ni mkatili bwana. Duygu anashuhudia ni kweli huu ni mwili wa Ali ukiwa unavuja damu, matundu matatu ya risasi yakiwa yapo kifuani mwake. Aamini, anamwambia wewe umefanya nini? Lakini umefanya nini wewe?
Ne yaptıysam senin
Alimwambia ninafanya chochote kile kwa ajili yako ili wewe uweze kuishi. Sisiti kufanya jambo lolote lile. Basi mwili uliweza kuwekwa pembeni. Alimwambia umefanya nini lakini pilot? Unawezaje kutenda mambo haya? Kwa nini ufanye hivi?
Ne yaptıysam senin için.
Amesema mimi ninafanya chochote kile ili uweze kuishi. Chochote kile. Sina sababu ya kujizuia kutenda jambo lolote lile. Huyu si Mwalimu Ali huyu. Umemuua Mwalimu Ali.
Tamam Masum.
Akamwambia twende.
Hadi.
Basi ilibidi aweze kumchukua kwa sababu tayari biashara zimeshaisha.
Tamam.
Wamalizie mazungumzo kisha kila mtu adili na habari zake.
Nasıl yaptın?
Vay be.
Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 209 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice. Twende katika sehemu ya 210 kuweza kujua nini ambacho kinaenda kutokea zaidi. Hii sauti ya The Viper Mapi DJ.